Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Bi Jennifer Omolo amewataka wahariri wa vyombo vya habari hapa nchini kuandika habari zenye matokeo chanya ambazo zitasaidia kuitangaza serikali na nchi kwa ujumla kutokana na mambo mazuri inayoyafanya kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi. Bi Omolo ameyasema hayo mkoani Morogoro wakati akifungua kongamano kati ya wahariri wa vyombo vya habari hapa nchini na wakuu wa vitengo vya mawasiliano na masoko wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Fedha ambalo litafanyika kwa siku mbili mkoani humo kuanzia Oktoba 25 hadi 26. Akizungumza katika ufunguzi huo, naibu katibu mkuu huyo amewasisitiza wahariri kuandika habari zenye tija kwa kuwa mawasiliano ndio msingi wa maendeleo kwa wananchi na taifa kwa ujumla.
Hapa nchini. Hili ni jambo la kupongeza sana, kwani tunaweza kupata mawazo tofauti na kujenga mahusiano mazuri na wadau wa mawasiliano kwa lengo la kuitangaza wizara na taasisi zake na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana tumeona tuwalete pia na wahariri waone tunachokifanya, au wizara zetu, wizara inafanya nini na taasisi zake, ili kuhakikisha kuwa tunapata mahusiano mazuri, lakini lengo lote ni kuitangaza nchi na tupate faida wote, kwa sababu tunapotangaza nchi, nyie mnaweza mkawa washahidi wazuri. Wakati Mheshimiwa Rais ameenda nje ametangaza ile Royal Tour, si kila mtu ameona jamani? Na sasa hivi dunia nzima inajua tuna Serengeti, tuna wapi, kwa sababu rais alijitolea na akaitangaza nchi. Kwa hiyo alifanya jambo nzuri sana, na tumepata wafadhili wengi, tumepata watalii wengi, na wale watalii walipoingia nchini na uchumi umefanya nini? Umekuwa. Tumepata na fedha za kigeni, kwa hiyo impact imekuwa kubwa. Kwa hiyo hata nyie mnapokuwa mnatangaza nchi kwenye jambo fulani, watu wanajua ina impact yake. Issue sio kuandika tu, tunataka kuangalia impact yake ni nini baada ya kuandika. Aidha, niwakumbushe kwamba mawasiliano ndio msingi wa mafanikio ya kila jambo, na kupitia mawasiliano taarifa njema zinazohusu taasisi zetu zinaweza kusomwa na wadau mbalimbali wa ndani na wa nje, na nilikuwa nimeeleza na kuelewa mambo mazuri yanayotekelezwa na wizara na taasisi zake. Hivyo mna wajibu wa kuhakikisha kuwa mnazingatia mawasiliano imara na makini kwa ajili ya kujenga taswira chanya kwa wizara na taasisi zetu na taifa kwa ujumla. Sio
Aidha, amewahimiza wakuu wa vitengo vya mawasiliano na masoko wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Fedha kuzitangaza kazi zinazofanywa na taasisi hizo ili wananchi waweze kufahamu mambo mbalimbali yanayofanyika katika taasisi hizo, huku pia akisisitiza umuhimu wa kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Yako uliokuwa nayo, system ipo, unalipa. Na hata kodi nyingi za halmashauri. Kwa hiyo tunapolipa kwa mfumo, hata uchumi wetu unakuwa, kwa sababu transaction zinaingia kwenye mfumo. Na ndio hicho tunachokitaka. Tunataka baadaye transaction zetu zote za ulipaji wa kodi zifanywe kwenye mfumo. Na tukifanya kwenye mfumo, ina maana hela itakuwa inatembea kwenye mfumo. Kwa hiyo hata kodi itakuwa inaongezeka. Kwa hiyo yote hayo lazima watu wa mawasiliano muweze kuielimisha wananchi kwa tunapokwenda, jamani, tunaenda kutumia uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo naomba niwasihi tena wanahabari, msifanye kazi bila kujua mwelekeo wa dunia kwa kipindi hiki ambapo dunia ni habari, tuseme communication, na habari ni biashara. Habari si ndio biashara? Yes. Habari ni biashara, na biashara ni fedha, na fedha ni uchumi, na uchumi ni nini? Na uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo kuna vitu vinaungana hapa. Usipokuwa na habari huwezi kuwa na biashara. Hakuna biashara bila habari ipo. Lazima ucommunicate kwa nina business 1 2 3 4 5.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wahariri wa vyombo vya habari Bwana Ben Mwang'onda amewaomba wakuu hao wa vitengo vya mawasiliano na masoko wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Fedha kushirikiana na vyombo vya habari ili kuzitangaza taasisi zao. Huku Bwana Richard Kayombo ambaye ni mkurugenzi wa huduma kwa mlipa kodi TRA makao makuu akielezea masuala mbalimbali ya Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Kwa hiyo tunaomba hata wasimamizi wa vitengo vya Wizara ya Fedha, pale waandishi wanapokuwa nataka kufahamu taarifa fulani maalum kutoka katika taasisi yako, basi tutoe ushirikiano huo, kwa sababu kama alivyosema naibu katibu mkuu kwamba kazi kubwa ambayo imekuwa imeandaliwa Au imefanywa na taasisi, inaweza ikavurugwa siku moja tu kwa sababu mtu anataka kuripoti au kutoa hiyo taarifa kwa upande wa waandishi wa habari akatoa taarifa tofauti na kile kinachofanyika ndani. Kwa hiyo ile taswira nzima ya taasisi ikaharibika. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu. Tuna vyombo mbalimbali vya habari ambavyo mkivitumia bila shaka tutakuwa tunaelewa ni nini kinachofanyika katika taasisi zetu za serikali na nini serikali kwa ujumla inafanya katika kuwaletea maendeleo wananchi wake na taifa kwa ujumla.
Kwa mwaka huu wa fedha mwaka 2023/24, Mamlaka ya Mapato Tanzania imepangiwa kukusanya jumla ya trilioni 26.6 kati ya bajeti ya serikali ya trilioni 44.4. Hiyo ni sawa na asilimia 60 ya makusanyo yote au ya mapato yote ya serikali ambayo imeyapangia matumizi kwa mwaka wa fedha. Kwa hiyo ombi letu ni kwa wananchi na vyombo vya habari, wahariri, kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi kushiriki na kuweza kusaidia TRA pale ambapo tunahitaji wananchi waweze kutusaidia kama kudai risiti na kufanya mengine yote ambayo yanatusaidia kukusanya mapato kwa njia ya rafiki, lakini kutuwezesha kufikisha hiyo kiwango ambacho tumepangiwa, kwa sababu kiasi hicho tena kinarudi kwa wananchi kwa ajili ya kuleta maendeleo. Ukiona barabara, ukiona miundombinu ya reli, ukiona hospitali, elimu na mengine mengi ambayo serikali inayafanya, kwa kiasi kikubwa yanatokana na pesa hizo tunakusanya. Kwa hiyo hiyo asilimia 60 ambayo tunatakiwa kukusanya ikipungua, maana yake kwamba uwezo wa serikali kuwahudumia wananchi na wenyewe utapungua. Ndio maana kila mmoja wetu inabidi ashiriki. Ndio maana tunasisitiza kila mtu adai risiti pale anapofanya manunuzi, kwa sababu risiti hizo ni sehemu ya michango ambayo inatuwezesha kukusanya ya asilimia 60 ya mapato yote katika mwaka wa fedha.
Ashura Kazinja, Moka Media.